Chama kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu sana zoezi hili maeneo mbalimbali nchi nzima. Katu hakitakubali wala kuachia liendeshwe kinyume na maamuzi na maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM haitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuwaacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Hapa naomba nirejee. Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu zoezi hili linaloendelea nchi nzima, maeneo mbalimbali nchini, na katu hakitakubali wala kuachiwa zoezi hili liendeshwe kinyume na ilivyoagizwa na maamuzi ama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi hakitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Huo ndio msimamo wa chama. Nimesema tumefuatilia, tumejiridhisha, na sasa chama kinachukua nafasi yake. Hiki ndicho chama ambacho kinaunda dola, na hiki ndicho chama ambacho kilibeba dhamana kwa wananchi. Niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie kundi hili ambalo nimeliainisha, chama kiko pamoja na wao na chama kitaendelea kusimama pamoja na wao, na bado tunaendelea kuwanasihi waendelee kutii sheria bila shuruti kama ambavyo wamefanya. Leo tunasimama upande wao kwa sababu tumeona namna gani ambavyo wamekuwa na utayari na wamepokea vyema kauli ya Mheshimiwa Rais. Hivyo kazi iliyobaki ni kazi ya wenzetu waliopewa dhamana katika serikali. Niseme tu haya niliyoyasema si kwa ajili ya mkoa mmoja, niliyoyasema hapa ni kwa ajili ya mikoa yote na wilaya zote. Kuanzia sasa Chama cha Mapinduzi kinafuatilia hatua kwa hatua, lakini haya niliyoyasema ni maagizo ambayo yameshushwa kupitia ofisi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo kwa ngazi zote za chama, mkoa pamoja na wilaya na ngazi za chini, kuhakikisha kwamba wanasimama na kulinda maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi, nawashukuru.